Mtoto mmoja wa miezi 8 anadaiwa kufariki dunia baada ya kuteketea kwa moto uliotokea ndani ya chumba alichokuwa amelala katika eneo la Buguruni Mivinjeni jijini Dar es Salaam. Mtoto huyo anadaiwa kuachwa na mama yake ndani na kwenda kununua vitu dukani akiwa amefunga milango ya nyumba hiyo kwa nje, na wakati anarudi ndipo akakutana na majirani wakimweleza juu ya nyumba yao kuungua moto, ambapo mtoto huyo alikuwa ndani na baada ya kuingia akakuta ameungua mwili mzima.
Mimi kwa kweli nilikuwa ndani nimelala, nikasikia vishindo vya vitu kama vinabutuka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, kabidi niamke nitoke nje niangalie kwamba ni kitu gani kinachobutuka. Natoka nakuta dirishani moshi mzito na mtoto ndani akiwa analia. Ikabidi nianze kuita jina la mama wa mtoto, Mama Eva, Mama Eva. Nikasikia kimya. Ikabidi nitoke, nikaanza kupiga kelele na kuomba msaada.
Kuna kitu ambacho kimepona. Moto nahisi unaofahamu. Moto ukiingia ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Nahisi hata picha zenu zimeonyesha ndani huko. Kila kitu kimewaka na kila kitu kimeungua.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa huo amesema jitihada za wananchi kuuzima moto huo zimesaidia, kwani moto huo ungeweza kufika mpaka kwenye nyumba za jirani.
Kwa kweli tulipata ushirikiano mzuri kutoka kwa fire na polisi, wakaja mara moja tukafanya shughuli ile, na baada ya muda yule mtoto tukuta ameshaungua kabisa. Wakamchukua kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Ameshafariki.